Still on the same venue, gubernatorial succession politics took center stage at the AIPCA Gatundu North Diocese in Karure, Kiambu County, between area Governor Kimani Wamatangi and Thika Town Member of Parliament Alice Ng'ang'a.
What started as an ordinary Sunday service at AIPCA Gatundu North Diocese in Karure, Kiambu County soon turned into a battle for the county's top seat. When called to address congregants, Thika Town lawmaker Alice Ng'ang'a used the opportunity to reiterate her interest in becoming governor of Kiambu County in 2027.
Sisi tuko na raha siku ya leo kwa sababu mimi hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Hapa wananiita mama, hapa wananiita mama, Mama Simba oe, Mama Simba, Mama Simba oe, Mama Simba.
The statement received a loud endorsement from Gatundu North Member of Parliament Elijah Njoroge.
Ati Kiambu. Kwa hivyo mnamaanisha yeye ni incoming governor. Basi wacha niwaitie outgoing governor Kimani Wamatangi. Wachi governor, kuja uongee na watu.
Governor Kimani Wamatangi was quick to reassure Kiambu residents of his unwavering commitment to service delivery, even as he seeks re-election.
Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Lakini sisi tuko sawa, Your Excellency. Na hii kazi tutaendelea naye, Your Excellency, 2027. Siasa itajipanga na tutakuwa humo na Kororia. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wangapi wako na Wamatangi hoye? Tuone kwa mikono yenye wako na Wamatangi. Haya basi, kama uko na taswishi, ujue governor ambaye yako na anakuja ni mgani.
Hiyo siasa ndogo haiwezi kusaidia sisi katika Wakenya. Na uchaguzi hauko hapa kesho. Sisi tunaelewa uchaguzi. Mimi Mheshimiwa Rais nimefanya sita. Sita. Na ningali akili yangu iko sawa. Mimi nataka niombe utusamehe kwa tabia hiyo unaona hapa. Kwa sababu sisi saa ingine hupenda siasa sana watu ya Kiambu, na kanisa mtusamehe.
The succession politics got the attention of the head of state, who rose to calm the political temperatures. President William Ruto urged Kiambu residents to vote wisely when the time comes.
Mjipange na uchaguzi wa UDA kwanza, alafu hiyo ingine kila mtu achaguliwe kulingana na ile kazi amefanya, si ndio? Hakuna mtu atachaguliwa hivi hivi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye ni hodari na matusi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye anajua sana ati kupiganisha watu. Hapana. Tunataka tuunganishe wananchi wa taifa letu la Kenya.
Kimani Wamatangi will be seeking a second mandate, while Ng'ang'a, the Thika Town MP since 2013, will be out to make history as the first woman governor of Kiambu County. And as the countdown to the 2027 general election continues, it is up to the electorate to decide who their new county boss will be. Yusuf Far reporting for Sunday Express.